Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Uingereza imesema itachukua hatua zaidi dhidi ya Israel kutokana na hali ya kikatili katika ukanda wa Gaza. Baada ya mataifa 28 pamoja na Umoja wa Ulaya kuandaa ripoti maalum juu ya kuweka shinikizo dhidi ya Israel, waziri wa mambo ya nje wa Uingereza David Lammy ameonya kuwa ikiwa usitishaji vita katika ukanda wa Gaza hautafikiwa hivi karibuni, wanaweza kuchukua hatua zaidi dhidi ya Israel. Akizungumza na shirika la habari la Sky News, Lammy amesema anatiwa wasiwasi na hali inayozidi kuwa mbaya katika ukanda wa Gaza, ambapo kuanzia mwezi Mei hadi sasa raia 1,000 wameshauawa wakiwa kwenye safu ya kupokea misaada ya chakula, wakiwemo 100 waliouawa mwishoni mwa wiki hii pekee. Akiashiria hatua ambazo Uingereza imechukua kukabiliana na vitendo vinavyofanywa na utawala wa Israel, Lammy amesema London imewawekea vikwazo mawaziri wa Israel, lakini imesitisha mazungumzo ya kibiashara huria na utawala huo pamoja na kusimamisha baadhi ya leseni za kuuzia silaha. Ikumbukwe Uingereza ni moja kati ya mataifa ambayo yalikuwa washirika wa Israel katika mapambano dhidi ya Wahouthi. Hata hivyo, Uingereza imetangaza kujitoa katika ushirika ikiwa Israel itaendeleza mauaji hayo. Taarifa iliyotolewa na David Lammy imeeleza kwamba tutafikiria hatua zingine na washirika katika wiki zijazo ikiwa hatutaona usitishaji wa mapigano ambao tunataka kuona, ameeleza waziri huyo wa mambo ya nje wa nchini Uingereza. Lammy ametoa matamshi hayo baada ya nchi zaidi ya 20 ikiwemo Uingereza yenyewe, Australia na Japan pamoja na Umoja wa Ulaya kulaani mnamo siku ya Jumatatu kile ilichokiita mauaji ya kikatili yanayofanywa na Israel dhidi ya raia katika ukanda wa Gaza na kutaka vita katika eneo hilo iliyowekewa mzingiro vikomeshwe mara moja. Katika taarifa yake kwa bunge baada ya Jumatatu hiyo hiyo, Lammy alibainisha tena upinzani mkali wa Uingereza dhidi ya mfumo wa misaada ya kikatili na hatari wa Israel na kalaani vikali mauaji ya Wagaza wanaotafuta chakula. Utawala katili na wa kinyama wa Israel umeshawaua zaidi ya Wapalestina 59,000, wengi wao wakiwa wanawake na watoto huko Gaza tangu Oktoba mwaka 2023 hadi hivi sasa. Mashambulizi ya kinyama ya makombora na mabomu yameliteketeza eneo hilo na kukaribia kusambaratisha mfumo wa afya na kusababisha hali ya baa la njaa katika eneo zima la ukanda wa Gaza. Lakini zaidi ya yale yanayoelezwa ni watu zaidi ya 1,000 ambao wameuawa kikatili kutokana na kunyimwa chakula, lakini pia wengine wakipigwa risasi wakati wakisubiri chakula katika eneo hilo la ukanda wa Gaza. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia na nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa hapa hapa The World News.